Team captain huyu ni Raymond Massota, alikuwepo msimu uliopita katika kikosi cha Geita Gold na amerejea tena na amedumu muda mrefu tu. Hata msimu wa mwaka juzi alikuwa ni sehemu ya timu ya vijana ya Geita Gold. Amerejea tena kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya jambo kwa faida ya Geita Gold. Vitu vyake vikae sawa kisha aanzishe kabumbu ile. Karibu sana Azam Complex. Karibu katika usiku wa ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20. Hapa ni KMC dhidi ya Geita Gold. Amebabatiza mpira ule lakini bado anayo KMC. Fanikiwa kuupoka mpira ule Yunus Mohamed. Yunus amechambua. Yunus kamata mpira ule Shabani Kimwaga.
Lango la timu pinzani kwa haraka zaidi.
Wako ndani ya box KMC. Tumbukiza cross ile. Naunganishwa kunzuri ile lakini inakwenda nje. Jinsia, rika wala nini unawaleta pamoja wadau na wapenzi wa kabumbu. Na wako hapa. Anaingiza mpira moja kwa moja ndani ya box tena. Pita ule. Kinawa. Iko ndani ya box. Wameicheza Geita Gold kwanza lakini bado ni hatari kwao. Achia mkwaju ule. Poteza Redemptus Musa. Nainuliwa mpira mrefu kuingiza ndani ya box kule lakini inakuwa ni goal kick.
Ilikuwa ni kona nzuri sana ambayo imechongwa vizuri sana, lakini heda yake kuweza kuangalia lango vizuri. Unaweza ukajiuliza mabeki wa KMC walikuwa wamejipanga vipi kwenye eneo la set pieces. Kona ama set pieces imekuwa ni changamoto kwa timu nyingi sana. Maeneo gani ni ya msingi kupiga ile pasi?
Ameweka kwenye njia nafasi hapa KMC kuitengeneza. Ingiza mpira ule, bado nafasi nyingine inakuwa ni kona. Wataweza kunufaika nayo.
Ya, nafurahishwa na reaction ya KMC wanaposogea kwenye eneo la mwisho, wamekuwa na hatari zaidi, quick reaction, lakini pia wanaangalia maeneo sahihi ya kuweza kupeleka mipira. Inaweza kuwapa faida wao sana KMC katika mchezo wa leo kama wataconvert the chance.
Imeinuliwa kona ile kama inachapwa kibao hivi. Wanahitaji kuwa makini zaidi KMC. Haya, anadundishwa mpira ule, nini kitafanyika? Nafasi ya ni free kick wanapata Geita Gold. Lakini najiuliza imewezaje kufikia hatua hii ya kuwa free kick katika mazingira yote ambayo mpira ulizunguka ule kushuka kwa mtu wa kushoto wa kulia na kurudi ndani.
Ni free kick katika eneo zuri sana, eneo ambalo kama Geita Gold wataweza kulitumia vizuri na kuweza kushindwa kuliona lango, lakini hii inaweza kuwapa faida. Ilikuwa ni mpira ukiwaniwa na wachezaji watatu, lakini tazama jinsi ambavyo mchezaji huyu wa KMC alivyoenda kuingilia,
Haya, imepigwa ile. Oh, what a save! Alicheza kipa kagonga mwamba na bado inaendelea kuchezwa tena. Wako hatarini KMC. Inarudishwa tena, aendelee kutafutwa. Anaitwa refa. Kuna mchezaji yuko chini bila shaka.
na hii ndio nafasi
Ilikuwa ile kosa kosa, alikuwa ametoka kusave ndio ukadondokea pale mpira ule na wakajiweka salama kabisa hapa. Hii hapa alicheza mlinda lango akaipeleka kwenye mtambao wa panya,
ya aliocheza kwanza, ila ilikuwa ni kipimo kizuri sana kwa mpigaji.
bado kidogo uipeleke nyavuni hiyo, kosea namna ya kuicheza. Tazama kwa save nzuri, aliuharibia mpira ule move ile na ukaenda kwenye mtambao wa panya.
Ya,
Ni mafanikio makubwa mno.
hapana shaka.
Amepoka kwa uzuri sana lakini ameng'ang'aniwa, kwa anaondoka kwa akili kubwa sana.
Ya, akili kubwa ameweza kuifanya kuweza kuondoka na ule mpira, na ameamua kuchukua kadi ya timu, unaweza kusema Lawrence Makongo pengine.
Massota ni goal kick, hapana foul. Mohamed Rajab ameswitch upande kutoka kushoto ipo kulia. Rajab Mohamed ana drive mwenyewe. Mohamed Rajab vipimo vyake vimekuwa ni vikali, lakini pia shuti la under 20 kweli kweli, dogo kabisa, shuti mchekea.
Ya, unaweza kusema kwamba safu ya ushambuliaji ya KMC ilishindwa create nafasi kwenye ile eneo. Nafasi kwao.
Nafasi nyingine nzuri tena, ball! Oh! Nafasi nzuri Nicodemus Ntarema.
Ni ngumu sana kufunga goli kipa anapokuwa mbali na lango. Unaweza ukaamini hapa sasa, si rahisi sana. Ndicho kilichomkuta Ntarema, akauelekeza mpira lakini vipimo vikazidi sana. Mwenyewe anajiuliza imekuwaje.
Ya, cha kumuuliza Shabani.
Mpira kwa Nurdin Mohamed, naye anautuma mbali juu kule, lakini anakaa vizuri Geita Gold. Bado ni changamoto kwao. Nafasi nyingine tena, Kevin ile gonga mwamba mpira ule, funika nyingine tena, lakini Geita Gold wako imara pale. Chase nambari 16 Liam Mbwete, kwa utulivu mkubwa sana, akufanya move sana, akachungulia tu.
Ya, na golikipa unaweza kusema Constantine alikuwa hana cha kufanya tena kama ule mpira ungeweza kuliona lango vizuri.
Haya, nafasi nyingine tena hii hapa, achia na pasi ndani ya box, weka kwenye kamba ile. What a ball! What a goal! Anaambia tulieni huko huko kwanza, niacheni. Hii ni Cristiano Ronaldo celebration way. Ameifanya Cristiano Ronaldo sana. Raymond Massota anawapa uongozi Geita Gold, kisha anawakusanya wenzake na kukusanya mikono yake kuweka juu ya kifua. Raymond Massota, kaka wa timu, team captain, ambayo ameigain kutoka kwa timu ya wakubwa, aliwachekecha akaagiza mkwaju ambao uligonga mtambao wa panya, kisha ukatua chini na kwenda kwenye nyavu. Mabao haya yaliyokuwa akiyafunga Zinedine Zidane.
What exposure! Utulivu wa hali ya juu kwenye eneo la ndani ya box. Ameweza kupunguza kwanza, akatafuta engo vizuri na akaweza kupiga ule mpira ukiwa na macho zaidi. Mlinda mlango akiwa hana cha kufanya. Nilisema kwamba exposure, experience aliyokuwa nayo, uwezo mkubwa kufikiria na kuweza kutenda mambo ambayo amekuwa akijaribu kuyafanya ndicho ambacho kinampa faida. Amekuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko wachezaji wengine, mpaka sasa rating yake imekuwa ni kubwa sana.
Kiongozi wa Geita Gold yule amepoa kama wao ndio wamefunga, na ilikuwa ndio bao la kuenda kujipumzisha.
Na mpira ni mapumziko.
Dakika 45 za kwanza anaondoka na uongozi Geita Gold. Raymond Massota ndiye shujaa.
Geita Gold.
Tayari boli limeanza. Karibu sana, tuko Azam Complex, tupo live.
Tumeona ubora mkubwa wa KMC ni kuweza kupiga cross na kusogea maeneo ya pembeni, lakini bado Geita Gold wamekuwa wakiwaachia kupata nafasi hizo.
Wana flow Geita Gold, nini kitatokea? Wako ndani ya box na umesetiwa mpira ule, bado ni faida. Mwamuzi anasema hapana. Nayo KMC na wanatafuta njia, achia mkwaju, kibuyu kimelia. KMC wanaochukua mpira sasa, ameshaondoka, amemkomba, anaondoka hivyo sasa, ni yeye ndani ya box, achia moto ule, fantastic! Suluja Muhoja anawasubiri kwenye kibendera, anawaambia sisi ni wale wale, na sasa hivi anasema wamelala yo, hawana ishu tena, wamelala usingizi mzito, na tupo mawindoni, tupo kuchimba.
Goli la pili kwa Geita Gold ambalo limefungwa na mchezaji namba 50 mgongoni.
Alichomoka nayo Suluja Muhoja, hakutaka mambo yawe mengi, akapeleka mkwaju mkali uliompa kazi kubwa Shabani Kimwaga. Niambie, angeweza vipi kupambana na balaa hili, almanusura moto hii?
Individual brilliance, unaweza kusema ni performance ya hali ya juu sana. Nilisema kipindi cha kwanza kwamba Suluja Muhoja anaweza kawadhibu muda wowote. Ana uwezo mzuri wa kukimbia na mpira, ana uwezo mzuri wa kucreate nafasi, ameingia ndani ya box na ameweza kuchagua engo, amepeleka ule mpira ambao mlinda mlango alikuwa hana cha kufanya. Ni goli ambalo ameitengeneza yeye mwenyewe, amereceive mpira, cha kwanza ameangalia njia iko wapi, beki ya kuweza kuwa na kasi zaidi yake, akaamua kumkimbiza.
Nani ataipiga hii? Naj, weka mpira mkononi mwa mlinda lango ile.
Kama inaweza kuharibia mipango ambayo amekuja kutengeneza, ambayo amekuja nayo kipindi cha pili. Kwa hivyo ni lazima wapoteze ile concentration yao ama umakini wao.
Nafasi nyingine tena kwa Geita Gold, uso kwa macho na kipa inua mpira ule. Kipa amekwenda kuchallenge na amefanikiwa kutoa challenge ile. Takufunga kwa staili gani? Shabani Kimwaga amesema hapana, hatupati thalatha hapa. Alifanikiwa mawazo yake ya kuinua, lakini akafanikiwa zaidi Shabani Kimwaga, attempt ya kuzuia mpira ule.
Ni makosa kwanza ya defensive ama eneo la ulinzi la KMC kupoteza mpira. Nimetaka kukuambia tu kwamba hapo awali wamepoteza umakini, wamepoteza kujiamini.
Tafanya nini? Shohe, hatari. Shelo Musa amefanya balaa kule. Raymond Massota ananyuza cross Massota, lakini mpira ulienda moja kwa moja kwa Shabani Kimwaga. Ni challenge nyingine kwa Shabani Kimwaga. Mpira umetumbukizwa ndani ya box, cheza ile, lakini anakuwa na goal kick. Communication ni nzuri sana, no barrier kwa upande wa Geita Gold. Ingia ndani ya box, cheza ile. Tarema akosa nafasi nyingine tena ile. Yupo pale Rashid Hamis Pandit yuko pale. Mwamba huyu hapa, staff wa Azam FC yuko pale. Lakini kuna mdau wa kabumbu. Sikiliza music baina ya mchezaji na mchezaji, lakini wengine wanawaza kweli kweli.
Na wakiwa nje wanaonekana kuona vizuri.
Raymond Massota anaingiza mpira ile cross majanga, lakini wanakaa vizuri safu ya ulinzi. Wako kwenye umiliki sasa KMC. Anafanya Kevin mbali, lakini what a save. Constantine Deusdedit. Hey, Henry Kiyobo huyo. Tazama alikeva. Ilikuwa ni mahesabu makali mno, lakini Deusdedit Constantine akasema hapana, huo umbali utanidhalilisha mpira ukienda kambani huu.
Ilikuwa jaribio zuri sana kwa upande wake, lakini bado unaweza ukasifia ubora mkubwa wa mlinda mlango.
Ni nafasi nyingine kwa Geita Gold kama watafanya jambo kutokea upande ule ule, achia mkwaju ambao unakuwa ni mwepesi mno. Anakwenda nje. Mfungaji wa bao la kwanza la Geita Gold, bao moja bora sana na nzuri. Kama hayatatokea magoli mazuri zaidi kama lile, huenda likawa ndio bao bora msimu huu kama haitatokea.
Ya, kwa jinsi ambavyo aliweza kulipika, utulivu wa hali ya juu, alikuwa na umakini pia, lakini pia mguu wake uweza uliona. Tazama jinsi ambavyo aliweza kumpangusa na kumweza kumwacha akalala, pengine what a goal.
Hey, what a goal.
Yeah, na exposure experience aliyokuwa nayo, utulivu wa hali ya juu.
Nzuri sana ile.
Ni mara chache kuona wachezaji wakifanya kama hichi katika eneo kama lile.
1-0 kama itaisha hivi kumbukumbu yao, yani unapunguza dada magoli. Naam, dakika 90 zimemalizika, anashika tam kwenye grupu vijana wa Geita Gold wakiendeleza ubabe wao dhidi ya KMC msimu uliopita na kumbukumbu ya kumtwanga bao 3-0.
Na Geita Gold wametoka kifua mbele kwa goli 2.
Geita Gold wamemaliza na bao 2, KMC wametoka na nunge.
Hivyo basi.
Azam TV, burudani kwa wote.